GRADY. GRADY, unajua kwamba ni mwanamke mrembo sana, mwanamke mzuri, mwanamke unastahili kuwa na mwanaume ambaye anajitambua, yuko smart, anaoga, anavaa safi sana. And mimi pia nahitaji kuwa na mwanamke ambaye kwa design yako, yani mwanamke msafi, mwanamke mzuri na anayejiheshimu. Na mji wote huu mimi sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Nimekuwa na wewe tu. Sababu siona kufananisha na wewe. Hata wawalete wanawake wa FB, wawalete wanawake wa TikTok, wawalete wanawake kwenye kideo, lakini hawatafikia uzuri wako. Wewe ni mzuri, nakupenda GRADY.
Yaani kakangu ulivyovaa hivyo, kibolingo na ngai hivyo ulivyovaa hivyo. Yaani kwa kweli soko lako gumu. Yaani sikufiche soko lako gumu kupata mwanamke mwenye akili timamu. Sasa pia labda nikushauri kitu. Ukitaka upate mwanamke anayejielewa, yaani mwenye akili timamu, uachane na huo uvaaji wako, uachane na uvuta bangi, uachane na hao madawa ya kulevya, sijui sigara, pombe, achana navyo. Pengine naweza nikakufikiria. Lakini kwa hivyo
GRADY, mimi nakuahidi nitakuwa mwanaume bora, nitabadilika, nitabadilisha mienendo yangu. Vitu vyote nitaviacha kwa ajili yako. So mimi nakuhitaji na napenda niwe na wewe.
Sawa, nitafuatilia maendeleo yako, nitafuatilia tabia zako. Utaona?
Hakuna rada yoyote. Wewe twende tukatulie kijiweni huko, hapo ndio tutapata ratiba.
Alex, mbona hujaniletea pesa ya jana?
Samahani bosi, ila ya leo ipo hapa.
Hiki nini Alex? Hela ya jana hujanipa na leo unanipa hela nusu. Okay, sawa. Na ukabidhi huu mzigo. Uuze leo na kesho. Hela ije mezani.
Bosi, lakini mbona mzigo ni mkubwa?
Kesho jioni hela mezani. Ukinizingua na kuzingua.
It is finished.
Bosi,
Wewe mtoto wa kiume unapigwaje wewe? Yaani wewe mtoto wa kiume unagongwa. Kivipi sasa? Wewe unamwogopa sana yule manzi?
Kausha.
Anikaushe nini? Unamwogopa manzi yule alafu boss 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 nini? Kama boss apigwe na vibao.
CHANGA.
FETTY.
Usiniambie kwamba umetoka kuiba.
Tulia mshamba ya kuhusu.
Sio tulia, lakini huyu si mjomba wako leo saidia kipindi mmeungulia moto na nyumba yenu nyie.
Wewe mshamba ni nimekwambia utulie.
Sio tulie lakini mwizi!
Ajali kazini.
Ubaya ukiutenda utarudi, usiposikia waku nkajibu ntaziba na gundi. Mabaya niliyafanya kusudi, na razi kuitaka sikurudi. Thamani yangu ishachaka kwe dunia, mabaya nkishafanya najutia. Nani anikumbushe? Wazazi na ndugu wanichukia, shatengwa na ulimwengu familia. Nishike mkono nivushe, ndoto, ndoto, ndoto yangu nishaipoteza.
Wewe unampenda nini?
Nampenda nani naye?
Kwani si ati nataka nifanyaje?
Ah, sokota sokota kijiti tupulize. Dogo. Nadhani unaona sisi hapa wote dili zimegoma.
Live.
Mimi mwenyewe juzi kuna sehemu nilikuwa, kuna binti kaniangushia jumba bovu. Jamaa yetu hapo, wewe mwenyewe umeshuhudia hapo. Kashushiwa mvua ya misumari kaiva.
Nilikimbia.
Ah, huyu mpiga picha mwenyewe huyu anaishi hapa mjini. Kila mteja yeye akiona ni kutongoza tu, ni kutongoza tu.
Yaani ndo kazi yake kila siku.
Sasa hivi ni zamu yako, nenda katafute pesa.
Sio ni rada naisaka tumeti
Sasa bro, unafanya kazi gani?
Katafute
kazi,
Wewe vipi,
pesa.
mashati moja hainyoki atepigwe
jiongeze ndezi nini wewe?
Alafu sikiliza mdogo wangu.
pasi. Sina kazi la napenda kupendeza, sasi bora niwaibie ning'are nisuze
Unashindwa kujifunza hata kwa macho.
Alafu usirudi bila pesa.
nafsi. Kichwa lasi huku mkanda nimeulegeza, suruali chini ya matako na mixa mwendo ni mlega.
Dekeza sana motherfucker wewe.
Sio jambazi sio basusi la naweza, ni vile tu sina ndoto kumtana nsema nimeloga.
Motherfucker. KASHINDI hayupo, ndio maana unaona maswali hamna hapa. Motherfucker.
Yuko wapi mpiga picha? Haiwezekani mke wangu anapeleka watoto kwenda kupiga picha, yeye anamtaka kimapenzi. Sasa basi, nikimkamata nitamuua.
Shem, sio kumuua tu. Pale nyumbani kuna asali. Hivyo basi mtafuteni na mwambie tukimkamata.
Unajua nini?
Mtamleta atafuta wapi?
Sikia. Unajua kamaanishaje?
Pale nyumbani pana asali.
Manake jamaa yetu mpiga picha yeye ndo atakuwa utamu.
Hapo tutamtuma bibi.
Yalivyokaa hapo kama hajui vile.
Mwenzao kule kapigwa nusu kufa.
Mambo ya wizi hayo yatawaponza.
Wewe mwenzetu nani?
Yuko wapi? Na wanaambiwa wafanye kazi za maana hawataki.
Ubisho umeacha mwenzangu.
Na hicho ni kipigo cha walinzi tu.
Sijui ankutana na mwanajeshi mwenye duka.
Hata kama amekosa kwa kuiba, ndio kaibe kwa mwanajeshi.
Mwenzangu. Hey!
Oya. Udadeki ni pale njia panda kwa mjeda.
Ubaya ukiutenda utarudi, usiposikia waku nkajibu ntaziba na gundi.
Oh, hivi ndapona kweli?
Dogo tulia.
Mabaya niliyofanya kusudi,
Kila tukitia mguu kwenye hii road unauliza swali.
Dogo kaumia, ila mdomo umepona.
na razi kuitaka sikurudi. Thamani yangu ishachaka kwa dunia, mabaya nkishafanya najutia.
We CHANGA, angalia huku, angalia bwana, sio parefu.
Wewe unaenda wapi?
We CHANGA, utapotea huko. Sasa kule anakanyaga. Haya msanii.
Wewe ni mrembo, unapendeza, unastahili kuwa na mwanaume ambaye anapendeza. Yuko safi.
Hebu samani kaka, umenisimamisha mimi au kuna mwingine? Labda sijaelewa hapa. Ni mimi au kuna mtu mwingine?
Ni wewe, ni wewe GRADY.
Sasa hivyo ukiniangalia mimi nawe tunaendana? Kwanza ulivyovaa kibolingo na ngai hivyo vipi kaka? Uko serious kweli wewe?
Tuachane na ubolingo na ngai. Moyo upo kwenye mavazi. Umeona? Upo kwenye mavazi kabisa.
Yaani kwanza kuna mwanamke gani mwenye akili timamu anayeweza kukubali wewe Yaani moja unavuta bangi. Mbili, yani umetanguliza maendeleo ya bangi mbele kuliko maisha yako. Yaani uwazi chochote kuhusu maisha yako. Yaani bangi imekuzidi akili. Yaani wewe kaka unajielewa?
Bangi haitokulea. Mimi ndo nitakaye kulea, akili yangu ndio itakaye kulea. Kwa hiyo ukisema bangi unakuwa unakosea.
Yaani nikushauri kitu, labda uachane na bangi, uachane na madawa ya kulevya, yaani ujielewe kama mwanaume. Labda unaweza kupata mwanamke ambaye naye anajielewa, mwenye akili timamu. Lakini hivyo labda kutafuta wavuta bangi wenzio. Yaani kwangu mimi hapo umejichanganya, umeingia cha vilema. Miguu ndala, mikono ndala, upo. Kwa hiyo kajipange, kajianze upya. Yaani unapokuja uwe na point.
Action.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke safi ambaye unastahili kuwa na mwanamke ambaye yuko smart.
Eti unastahili kuwa na mwanamke.
Na mimi huwa nachapia, wewe ni mwanamke ambaye unastahili kuwa na
Usifute hicho kipande.
Hicho kipande ndio kitakuwa cha kwanza.
mwanamke.
Uachane na kunywa pombe. Naweza labda nikakufikiria. Lakini kwa hivyo sidhani kakaangu.
GRADY, mimi nakuahidi nitakuwa mwanamke
Yes. Yaani brother anatika inaonekana mwanaume.
Atakuwa mwanamke bora. Atakuwa mwanamke bora. Atakuwa mwanamke bora. Utakuwa mwanamke bora.
Attention, attention, attention.
Yaani watapata pa kupondea. Vuta sana mdomo wako.
Okay. Attention. Serious, GRADY, serious.
Wacha kwanza. Wacha kwanza bidii.
Okay.
Ugeni tena.
Yuko wapi muuza?
Sasa muuza chupi hiyo ndio ina unyama. Guba.
Umeshachanganyikiwa.
Action. Shem. Au sio kumuua tu. Pale nyumbani kuna asali.
Action. Cut. Action. Mnacheka. Nambeba tena. Okay, twende.
Nani anikumbushe wazazi na ndugu wanichukia, shatengwa na ulimwengu familia, nishike mkono nivushe ndoto, ndoto, ndoto yangu nishapoteza, ndoto, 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 usinitamani nikipendeza, ndoto, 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 ndoto.
Nimepoteza ndoto, nimepoteza ndoto.
Sio ni rada naisaka tu mitikasi, nishati moja hainyoki atepigwe pasi. Oh Lord. Sina kazi la napenda kupendeza.